Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Albert Mwantona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na mimi kupata nafasi. Naomba swali langu namba 51 niweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majengo ya zahanati ya Makete Ukoma yaliyokuwa yakitumika kwa wagonjwa wa ukoma ni chakavu. Aidha, kwa kuwa eneo la kata hii halikidhi vigezo vya kuwa na kituo cha afya cha kimkakati kwa kuzingatia idadi ya watu wasiofikia angalau 10,000, serikali itaendelea kuitumia zahanati inayotumia moja ya majengo haya kutoa huduma kwa wananchi wa eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kata hiyo itakapokidhi vigezo vya kuwa na kituo cha afya cha kimkakati, serikali itafanya maamuzi stahiki. Asante.
Mheshimiwa Mwantona.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Nilikuwa na maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tunashukuru serikali kwamba imetujengea vituo vitatu vya afya kwa mwaka uliopita, ambao kuna kituo cha Ndanto, kituo cha Kiemo pamoja na kituo cha Iponjola ambao viko mwishoni kabisa kukamilika na watumishi wameshapelekwa. Je, ni lini vifaa tiba katika vituo hivyo vya afya vitapelekwa? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kituo cha afya cha Masukuru jengo la X-ray liko tayari, lakini pia na jengo la mochwari liko tayari, lakini kwa bahati mbaya sana X-ray hatuna na mtumishi wa mochwari pale katika hospitali kituo cha afya Masukuru hakuna. Ni lini X-ray pamoja na mtumishi wa mochwari katika kituo cha afya cha Masukuru watapelekwa? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, mbunge wa jimbo la Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipokee shukrani za Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga vituo vya afya vitatu ndani ya mwaka mmoja. Lakini muhakikishie kwamba mipango ya ujenzi wa vituo vya afya inakwenda sambamba na mipango ya ununuzi wa vifaa tiba. Na katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga jumla shilingi bilioni 69.95 kwa ajili ya vifaa tiba kwenye vituo vya afya 530. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pia tutatoa kipaumbele kwenye hivi vituo vya afya ambavyo vimekamilika. Lakini pili, kuhusiana na ukosefu wa mashine ya X-ray na mtumishi wa mochwari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kununua vifaa tiba hivi kwa awamu. Kwa hiyo mara pale tutakaponunua X-ray za kutosha, basi kituo hiki cha afya pia kitatazamwa pamoja na kupelekewa mtumishi wa mochwari. Asante.